Jesus, keep me near the cross.
Yesu unihifadhi hapa msalabani.
There a precious fountain, free to all a healing. Let us stand on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
That flows from Calvary's mountain. In the cross, in the cross, be my glory.
Msalaba humu nina sifa, hata nitapumzika mahali pa raha.
Hapa
Pani pema sana, ngome kamili, hapa yaonekana mapenzi kweli. Ama
inaonesha zamani pole pole. Msalaba umekuwa ngazi ya mbinguni, karibu na msalaba
na msalaba imepatikana, na pendo na neema imezungushiwa.
ime na zime msalaba, yeah, msalaba
Msalaba, msalaba, humu ni sifa.
hata nitapumzika mahali pala karibu na na mwana wa Mungu, nitatembea
Nitatembea naye
aliye msalaba, msalaba
salama, salama, mimi nina sifa, hata nitapumzika
humu muni nasi hata Cha ujumbe. William Branham, yule mtu ambaye alikuwa anatafuta njia ya kwenda mbinguni, kamwambia nifuate. Alimfuata mpaka mahali fulani, kisha akamwambia kutoka hapa kwenda mbele utatembea peke yako, utafuata nyayo za damu. Haleluya! Kiwango cha bibi harusi, kile ambacho nabii kupitia ujumbe alinena, akasema naona super church, kanisa original ambalo dhambi haitaingia ndani. Watu watasaisha maisha yao nyumbani, wanaogopa kifika kanisani, kipawa kitanena. Na hicho waaminio wengi hawapendi, sababu hicho kinaumbua watu, kina Anania na Safira. William Branham alimwambia yule ndugu ambaye alikuwa na kinyongo, ndugu Wei, akamwambia ndugu Wei, naona uko na kinyongo, akaanguka chini akafa. Huyo ni mwana mwenye mamlaka, huo ni mganda wa kwanza. Oh, William Branham anatubu mahali fulani, Mungu nisamee kwa kusubiri ono, kwa kutaka kuwaombea wagonjwa. Ilipasa niseme mambo yapate kutokea, ilipasa niombee wagonjwa, wewe Mungu upate kuponywa, kuponya, kuponya. Oh, akasema nimeua wengi, nilingoja ono, wengi wakafa. Bwana akamwambia, sikukuambia ungoje hicho kitu, nilisema kawaombee wagonjwa. Ukishawaombea, mimi Mungu mwenyewe kazi yangu ni kuponya. Bibi harusi kazi yake ni kuomba, lakini wakati wa mwisho hatuombi tena. Anasema mtanena na mambo yatatokea. Oh, oh, oh Mungu. William Branham anatamani kuchungulia huku nyuma aone kizazi alichokiacha, je, kinakwenda na lile neno? Tuko maili milioni 10, tuko mbali na majaliwa yetu. Tunatakiwa kuingia mahali fulani, tunatakiwa kuingia kwenye hewa fulani. Wana anga wa kimbinguni, tunga tunatembea kama watu wa ndege, sisi ni watu wa rocket. William Branham alikuwa uwanjani akimwangalia John Glenn. John Glenn, mwana anga wa kwanza wa Amerika, akiingia ndani ya lile pipa, akiingia ndani ya ile rocket. Wote waliogopa akasema sijui itakuwaje huko anakoenda, na rocket inapasuka tena na tena na tena na tena, haitulii. Bibi harusi ametulia sana. Mungu, Mungu. Ukinena maneno haya wanasema huyu ni Mpentekoste. Hapana. Kiwango cha bibi harusi anayekwenda kunyakuliwa hapaswi kuhangaishwa na malaria. Kunahitaji imani ya kunyakuliwa, imani ambayo alikuwa nayo. Oh, oh, oh. Elisha aliongozana na Gehazi. Siku moja asubuhi, walikuwa watu wamesimama kwenye kilima, wamekaa kule watu majeshi, na akatoka nje akasema, ole wetu bwana wangu. Akasema ni nini? Kuna majeshi kule yanatuzingira na kutafuta. Elisha akasema, Bwana, naomba mfungue macho mtumishi wangu, mfungue macho Gehazi, patie macho kuona, mpatie macho aone mambo yasiyoonekana. Kisha akafunguliwa macho kwa maombi mafupi. Gehazi akaona kilima kimejaa malaika, kimejaa jeshi. Kwa nini waaminio wanaogopa uchawi? Kwa nini waaminio wanaogopa magonjwa? Hawajui wanaambatana na kikosi cha namna gani. Bwana, tufungue macho. Baba, tupe imani ya kunyakuliwa. Tunahitaji imani ya kusema, kunenea familia zetu, kunenea biashara zetu, kunenea hali za kiroho. Oh Mungu, mwinulie Mungu mikono yako. Inua tu mikono yako. Na Yesu, na Yesu Nena akituambia sisi hatupaswi kuwa hivi tulivyo. Ni wakati wa kunena mvua iende Kigoma kwa wapenzi wetu. Kama hakuna mvua, unasema na watumia mvua, na watumia afya njema, na watumia baraka. Ni wakati huu, sio kumtaka mchungaji akuombee. Ni wakati wa kusema mimi ni kinywa cha Mungu, mimi natosha kusema juu ya familia yangu, naweza kuinenea na hiyo familia itakwenda kubadilika. Nataka kuomba neema tu, Mungu akupe neema ya kuingia kwenye ile hali ya hewa, kuingia kwenye anga za anga, kuingia kwenye kule kuvuka ile kizuizi cha sauti, na ufike kule juu ambako ndege zinatembea, watu wanakunywa soda, wanaweza kunywa juice kule kwenye kuvuka kiwango cha sauti. Oh, toka kwenye ulimwengu huu, ingia kwenye kiwango kile ambacho rubani wale watu wahudumu wa ndege wanasema sasa mnaweza kufungua mikanda yenu na kutembea humo ndani huko juu, na tunakwenda zaidi ya hapo. Nataka kuomba binafsi, naona Mungu ananitembelea, namuona shahidi wa Bwana akinena maneno hayo. Hiyo ndio shauku ya bibi harusi. Neno peke yake halina maana, tunahitaji madhihirisho wa ule ufufuo wa Kiwelish. Waliomba, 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 walipolizika wakamchukua mmoja akasema, wewe kakae chini ya barabara ya Kalvati, chini ya Kalvati utakuwa naomba kule chini. Na alikuwa naombaje? Alikuwa naomba anasema, Bwana wasadiki, Roho Mtakatifu wasadikishe watu wanaopita juu ya karavati hili kwamba wewe ni Mungu. Kila aliyepita mahali pale alianza kulia, na hakuna anayemhubiria, akaanza kulia. Pale juu kulikuwa na mmoja anawaongoza kwa Bwana. Oh, wakati wa ufufuo ule, na ni ufufuo sio kama huwa kwetu sisi. Tuna kila kitu, tuna kila rasilimali, lakini tuko mbali na rasilimali zetu, tuko mbali na majaliwa yetu. Naomba Mungu atusaidie mchana wa leo, tusogee male mahali, tusogee kwenye majaliwa yetu. Nabii anasema haijalishi uko mbali kiasi gani. Musa alikuwa mbali sana katika mambo ya mbinguni, lakini wakati Mungu alitokea na kumwambia nataka nikutume, dakika 5 alifika kwenye majaliwa yake. Nami naomba dakika moja tufike kwenye majaliwa yetu. Haleluya! Kama kuna kilio, sio ujumbe, hapana. Bwana, tupe neema ya kujitambua, tupe neema ya kujua sisi ni akina nani na hisani ya namna gani. Hii ni saa zaidi ya William Branham, kwamba yeye alikuwa mahali fulani, anasema naliona kanisa liko super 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 super, na anasema hata kama mnapinga, Bwana ananionyesha lipo. Mungu wa Branham, tumekuinulia mikono yetu. Oh, tuwe miongoni mwa watu hao watakaoona mambo makuu ya ajabu na kudhihirishwa kwa ulimwengu. Oh, mfalme mwenye mamlaka, mbariki mtumishi wako Baba. Kama tumesikia Baba, tunaomba neema yako tupate kuliingilia jambo hilo katika jina la Yesu Kristo, amen. Hebu tumshangilie Mungu wetu aliye hai.
Amen.
Patie Bwana utukufu na makofi yasiyokoma. Shangilie Bwana kwa utukufu na heshima. Anataka tunene na mambo yatatokea. Amen. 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 Tunaweza kuketi.